Hapa anaeleza ati imefanyika.
Au watu wa security. Tutaanza hapa, huyu ni ongea.
Kijana mmoja kwa majina Geoffrey Elisha alipigwa risasi kutoka nyuma na ikapitia sehemu ya siri. Nataka kushutumu kitendo kama hicho ambacho serikali kupitia kwa ofisi ya forest kuchukulia maneno na kupeleka tu ovyo ovyo. Serikali kuu iweze kuangalia na kutuelekeza kama sisi wananchi tuna makosa, sio sisi, lakini yule surveyor alikuja kuweka mpaka, ndio sisi tumekubali na hatujawahi kupita hiyo mpaka mpaka leo. Tukiingia pale piko ni ziko na kila mtu aliheshimu.
Sisi kama serikali tuta make sure hiyo operation kwanza tutaisimamisha kidogo mpaka tupange vizuri na ile komiti mtachagua. Si hiyo tumekubaliana? Alafu tunataka kusema pole kwa ile kijana ambaye ameumizwa. Poleni sana. Hiyo tutachunguza. Hata vile tumesema sisi wote tunaenda huko saa hii kuangalia nini ilifanyika. So hiyo uchunguzi imeanza tayari. Na wale relatives ambayo wako hapa, isipokuwa nimesikia kijana anaendelea vizuri, tutaenda pale Chepkube Police Station tuweke report.
Hiyo mambo ya huko forest tusichochee, tayari imekuja kwa mikono yetu. Hiyo mambo imefanyika huko asubuhi, tusiende tena tuweke kuni. Hapana, inafuatwa.